Huku mchakato wa kung'atuliwa kwa makamishna wa IEBC ukiendelea kushika kasi, unaonekana kuchukua mkondo mpya. Maandamano ya CORD dhidi ya tume hiyo Jumatatu hii ulioanza katika bustani ya Uhuru na kukamilika kuko huko na mkutano wa kisiasa. Ni katika mkutano wa Uhuru Park ambako kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga alizindua waraka ambao wanataka kuutumia kama nguzo thabiti ya kuwatimua makamishna wa IEBC na hatimaye kuleta mabadiliko katika tume hiyo.
Yes, there is a clear indictment of the IEBC. If you total all the votes which were cast for the governors of this republic, it totals to 10 million votes. You also have got 10 million votes for senators and for women reps. But for the presidency, you have got a total of 12 million votes. In other words, 2 million people voted only for the presidency and did not vote for those other positions. It cannot be possible.
When you lose public confidence in a public office, you reconsider your position and go home.
Katika waraka huo, CORD inapendekeza kuundwa kwa sajili mpya ya wapiga kura. Aidha, wanapendekeza wapiga kura kusajiliwa katika vituo vya kuchukua vitambulisho.
This is not negotiable.
The window for talking is quickly closing by the day.
Muungano huo umesisitiza kuwa hautasitisha maandamano yake hadi pale muungano wa Jubilee utakubali mazungumzo.
Next week tutafanya mara ngapi? Mara pili. Wiki inayofuata tutafanya mara ngapi? Mara tatu. Wiki ile ingine tutafanya mara ngapi? Mara nne. Ile ingine tutafanya mara ngapi? Tano.
Maandamano ya Jumatatu hii yalikuwa ya tofauti na ya kipekee. Waandamanaji ambao wamezoea kufika eneo hili na kuzua vurugu hawakuzua leo, walipita tu. Aidha, idadi ya polisi ambao walikuwa wanachunga jengo hilo la Anniversary ilikuwa kidogo sana.
It is only time, a matter of time for you to allow yourself and your team to come and sit with our team.
Kadhalika, CORD imesema kuwa iwapo mazungumzo yatafanywa bungeni, inataka mabunge yote mawili kuhusishwa. Kennedy Mureithi, QTV.